Kisiasa yanafanya watu wote washiriki, wasiwepo ambao wanaona kwamba wameenguliwa au wametengwa au wananyanyasika au ni wanyonge. Lakini katika chaguzi zilizopita za mwaka 2019 na 2020 tuliona mambo ambayo yalikuwa si mazuri. Ripoti ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 inaeleza mapungufu mengi pia. Kuzingatia hayo mapungufu, tukaona tuanze na dhana ya kutafakari kwamba bila uchaguzi hatuwezi kuwa na viongozi wanaokubalika kuwatawala wananchi, sababu mwisho wa siku madaraka ya kuongoza nchi hii yako mikononi mwa raia wa Tanzania, kizazi kilichopo na vizazi vijavyo, lakini pia kukumbuka historia ya nchi. Na kwa mantiki hiyo tukaona ni muhimu tuangalie nchi mbalimbali zimewezaje kufanya chaguzi zao zikawa za haki, amani na kukubalika. Na hivi tukaona tume za uchaguzi ndizo waratibu wakubwa wa masuala ya uchaguzi, na hivi tukaamua kwenda kujifunza nchi jirani ya Kenya na nchi ya South Africa, na bado tunaendelea kujifunza sehemu mbalimbali ili tuone sisi kwa nini tuliweza kuwa na uchaguzi usioridhisha wengi wa mwaka 2019 na 2020, na ndio tukagundua hilo. Lakini pili, serikali pia kupitia ahadi za rais ilionyesha kwamba lazima tukubali kwamba sheria zetu hazijakaa vizuri katika kutekeleza masuala ya uchaguzi katika nyadhifa mbalimbali za kisiasa za kutawala nchi. Kwa hiyo tukajua kabisa kwamba miswada itakayoletwa inahitaji pia kuwafanya watu wawe na uelewa kwanza wa neno lenyewe uchaguzi. Ni lazima tujue kabisa ni kwa njia ya uchaguzi ndio tunaweza tukaelewa vitu gani vinahitajika. Na baada ya pale, mratibu wa uchaguzi ni nani? Ni tume. Kwa hivi tulijua hizo ahadi ambazo zilitolewa na serikali za kuleta mabadiliko ni nia nzuri, na sisi tukaona hiyo nia nzuri lazima tuishiriki vizuri kwa kujiandaa. Kwa hiyo ni maandalizi ya kuweza kuwapanga watu vizuri waweze kuchambua na kutoa maoni yao juu ya miswada ambayo serikali itaileta. Na tunashukuru tulishirikishwa vizuri na mpaka sasa hata juzi ambapo miswada ilisomwa kwa mara ya kwanza tulishirikishwa. Lakini tukasema tusianze kugusa juu ya miswada sasa hivi, twende moja kwa moja kuangalia mambo ya msingi yanayoshughulika na uchaguzi ni nini, ili tutakapoangalia miswada tujue yale tuliyojifunza yapo. Kwa hiyo swala letu ni kuangalia mazuri kutoka kwenye tume yetu na tume mbalimbali, alafu tuje tuangalie miswada yetu iliyoletwa ya kurekebisha sheria zinazohusu mambo ya uchaguzi yaweje. Lengo letu la mkutano wa leo ni hilo.
Katika hiki kikao kilichoandaliwa na Baraza la Maaskofu Tanzania TEC, kwa kweli kwa mimi naona ni jambo muhimu kwa kuitia, kwa sababu wamekuja kutushirikisha kwamba wamejifunza nini kwa nchi nyingine za Afrika kuhusiana na uchaguzi, kwamba inawezekana vipi ukafanyika uchaguzi huru na wa haki. Inawezekana vipi wananchi wawe na tumaini kwamba kushiriki uchaguzi wanaweza kupata viongozi kulingana na kura yao wanayopata, wanaweza kuipiga. Kwa hiyo mimi nimejifunza kikubwa sana kuhusiana na Tume Huru ya Uchaguzi ya Kenya, Tume Huru ya Uchaguzi ya Afrika ya Kusini, kwamba wananchi wa nchi hizo kuanzia kule ngazi ya chini wamekuwa na imani kubwa na tume yao huru ya uchaguzi kuliko hata wanavyokuwa na imani na serikali yao. Yaani wanaiamini tume kwa sababu tume ile inafanya kazi kwa uhuru, sio kwa kuelekezwa na mtu yoyote. Kwa hiyo kama Tanzania tutaweza kuwa na hiyo tume huru kwa kiasi hicho, naamini Watanzania wengi watarudisha imani yao kwa uchaguzi, kwa sababu sasa hivi kumeshakuwa na ile hali ya Watanzania kuona kwamba hakuna sababu ya uchaguzi, kwa sababu wameona kwamba kura yao haifikii lengo lile ambalo wanalitaka. Yaani mtu anaweza kuchagua, lakini mwisho wa siku aliyochaguliwa hatangazi kuwa yeye ndo kashinda. Kwa hiyo nilipomsikiliza hapa, walijaribu kueleza ni kwa nini tume zao huru za uchaguzi zinaaminika. Cha kwanza Ni namna ya kupata wale watendaji wa tume. Watendaji wale wa tume hawachaguliwi na mtu. Kwa mfano, mkurugenzi wa tume ya uchaguzi ambayo ndio mtendaji mkuu wa Tume Huru ya Uchaguzi, yeye anaomba kazi kama mtu mwingine anavyoomba, na anafanyiwa usaili public na watu wanamwamini. Na wale wengine wote wanaofanya kazi kule watu nakuwa ni watu huru waliosailiwa huru na wanafanya kazi kwa mujibu wa ile sheria ya Tume Huru ya Uchaguzi. Ashinikizwi na labda rais aliyoko madarakani, ashinikizwi na chama kilichoko madarakani, ashinikizwi ukifanya jambo na vyama vya siasa vya upinzani, ashinikizwi kufanya jambo lolote na mgombea. Kwa hiyo anakuwa ni tume ambayo iko huru na iko huru kweli kweli, na inapewa bajeti ya kufanya kazi zake. Kwa hiyo kwangu mimi hilo naona ni jambo muhimu sana. Kwa nini ni muhimu? Inakuwa ni kupoteza fedha za walipa kodi kama tunafanya uchaguzi kila baada ya miaka 5, lakini hatupati kitu tunachokitegemea ambacho ni kiongozi bora. Kunapokuwa na tume huru ya uchaguzi ya kuhakikisha kwamba yani ile kauli ya wananchi, ile maamuzi ya wananchi kwenye sanduku huru la kura inaheshimika. Maana yake ni nini? Tunapata viongozi ambao wanaheshimu wananchi, wanafanya kazi ya wananchi, wanafanya kazi ya kujenga nchi. Kwa hiyo kwangu mimi hiyo naona ni jambo muhimu sana na ni muhimu kweli kweli.
Zinakuwa mstari wa mbele kuona kwamba demokrasia inatamalaki na kuangalia changamoto na maoni ambayo yataboresha zaidi masuala ya demokrasia, kwa sababu ofisi ya msajili siku zote ipo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba demokrasia ya vyama vingi na watu wengine binafsi inatamalaki katika nchi yetu, na sawa sawa kama vile maoni ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano kutokana na miswada amepeleka chini ya serikali yake, na TEC wamekuwa katika mstari wa mbele kuona kwamba maoni hayo yanafanywa kazi. Kwa hiyo ofisi ya msajili inaridhika na haya na inafurahishwa na ushiriki wa mambo haya, kwa sababu sisi tunapokea yale ambayo yanatoka kwa wananchi na kwenye vyama vya siasa na asasi ambazo si za vyama vya siasa.
Miongoni mwa mambo ambayo yalizungumziwa kuhusiana na wenzetu wanavyofanya kwenye ofisi za msajili ni ile vyama kuwa na ubia. Hilo mnalionaje?
Vyama kuwa na ubia, yani vyama kushirikiana si jambo ambalo linakatazwa. Hiyo ni swala la vyama wenyewe kuamua wanaendaje katika kuendesha shughuli zao, kwa sababu ni haki ya kidemokrasia vyama kushirikiana na kwenda kwa pamoja katika jambo ambalo wanaona liko sawa na maslahi yao au maslahi kwa taifa, kwa sababu katiba ya Jamhuri ya Muungano iko wazi, haiwazuii watu kuungana au kushirikiana katika kuendesha demokrasia ya nchi. Kwa hiyo kwetu sisi vyama ni juu yao wao wenyewe kukaa pamoja wakaamua wafanye jambo lao ambalo wanaliona ni mustakabali mzuri kwa ajili ya vyama vyao na mustakabali wa taifa hili. Kwa hiyo sisi tumelipokea wala hatuoni kama ni changamoto kubwa kwetu.
Jina cheo.
Naitwa Mohamed Ali Ahmed, naibu msajili wa vyama vya siasa.
Na mimi binafsi ukiondoa mawasilisho yaliyowasilishwa hapa, nchi zote mbili hizi nimepata wasaa wa kuzitembelea, lakini vile vile wa kupitia katiba zao. Kwa hiyo funzo kubwa, katiba pamoja na sheria, funzo kubwa ni kwamba kama tunataka uchaguzi huru na haki, lazima tuanzie kwenye katiba, kwa sababu masuala yote juu ya muundo wa Tume Huru ya Uchaguzi na masuala yanayohusiana na tume kuwa na watumishi wake wenyewe huru katika ngazi mbalimbali yanayofanyika Afrika Kusini na yanayofanyika Kenya, chimbuko lake ni katiba. Kwa hiyo kwa hapa Tanzania tunatakiwa kama jambo la haraka, kuna njia mbili ambazo tungeweza tukapitia kutatua masuala ya uchaguzi kikatiba. Njia ya kwanza ingekuwa ni kuharakisha mchakato wa katiba mpya. Hii njia tumechelewa kama taifa, kwa kama tunalenga uchaguzi wa 2024 na 2025 tumecheleweshwa. Kwa hiyo kwa njia hii kupelekwe tu bungeni, kwenye bunge linaloenda kuanza Januari tarehe 30, muswada wa sheria wa kuendeleza mchakato wa katiba. Kwa hiyo njia ya kwanza. Lakini njia ya pili ni ambayo inabidi ifanyike sambamba na hii njia ya kwanza, ni kufanya marekebisho kwenye katiba ya mwaka 77.
Katika maeneo yanayohusiana na uchaguzi. Na maeneo ya uchaguzi sio tu muundo wa Tume Huru ya Uchaguzi, ni pamoja na masuala kwa mfano ya matokeo ya urais kuhojiwa mahakamani, swala la wagombea binafsi, masuala ya maamuzi ya tume kuwa amenable to judicial review. Mambo yote yanahitaji marekebisho ya katiba. Kwa kupelekwe bungeni, kwenye bunge inaanza tarehe 30 Januari, muswada wa sheria wa marekebisho ya katiba ya mwaka 77. Hapo ndipo tutatibu mzizi wa matatizo yetu ya kiuchaguzi. Kwa hiki kilichofanyika hivi sasa cha kupeleka miswada ya sheria, mswada wa sheria ya tume ya uchaguzi, mswada wa sheria ya uchaguzi na mswada wa sheria ya vyama bila kwanza kushughulika na katiba, kumesababisha kumepelekwa miswada ambayo ina mapungufu makubwa. Kwa hiyo mapungufu hayawezi kurekebishika bila kwanza kuanzia kwenye katiba. Kwa funzo kubwa kutoka Kenya, kutoka Afrika Kusini ni kwanza kwenye katiba. Kwanza kwenye katiba kutengeneza mazingira ya uchaguzi huru na haki. Lakini kuna jambo lingine la nyongeza ambalo ni muhimu likapewa uzito kama tunavyotoa uzito kwa uchaguzi wa ubunge, urais na udiwani. Ni uchaguzi wa serikali za mitaa, chaguzi za chini za wananchi. Nchi mbalimbali chaguzi hizi zinasimamiwa na tume ya uchaguzi. Tanzania uchaguzi huu unasimamiwa na Wizara ya TAMISEMI kupitia kwa kanuni zilizotengenezwa na waziri. Na bahati mbaya hili tatizo, hata hii miswada iliyopelekwa bungeni sasa hivi haihusiki kabisa na uchaguzi wa serikali za mitaa. Inahusu tu uchaguzi wa udiwani, ubunge na urais. Mswada wa tume haujaweka jukumu la uchaguzi wa serikali za mitaa kwa tume ya uchaguzi. Mswada huu wa uchaguzi haujaweka kabisa masuala yanayohusiana na uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa maana yake ni nini? Hata hizi sheria zikienda kupitishwa kwenye bunge linaloanza tarehe 30 Januari, uchaguzi wa serikali za mitaa Tanzania utafanyika kwa mfumo ule ule kama uliotumika 2019 ambao ulifanya uchaguzi ukawa ovyo sana. Kwa funzo lingine muhimu ni kwamba tuhakikishe uchaguzi zote kuanzia kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa zote zinasimamiwa na Tume Huru ya Uchaguzi.